Tumekuja tena kwenu leo kijiji cha Magugu kuwaletea salamu, salamu za Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Anawasalimia sana, anasema anawapenda watu wa Magugu, yuko tayari kuwatumikia kwa miaka 5 na anawashukuru kwa kumpigia kura nyingi za kishindo mwaka tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Kama hilo halitoshi, nimekuja kwenu kuleta salamu za mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayewakilisha jimbo letu la Babati Vijijini. Mara baada ya ninyi kumchagua, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimuona na wabunge wenzake wakamkubali kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawashukuru sana kwa kumchagua na anasema anajiandaa atakuja kuzungumza na wananchi wa kijiji cha Magugu. Kama hilo halitoshi, la hasha, kanituma kwenu niwape salamu, salamu za bei ya umeme. Yuko hatua za mwisho, anamalizia mchakato. Bei ya umeme sasa rasmi itarudi kuwa bei ya shilingi 27,000. Mbunge anasema amewasikia, amepambana na anamalizia hatua za mwisho. Umeme utashuka kutoka 300,000 kwenye kuunganishwa mpaka shilingi 27,000 kama maeneo mengine. Hii hayo makofi mliopiga hayatoshi kwa mbunge wetu. Kama hilo halitoshi, kanituma niwaambie ndani ya muda mfupi amepata fedha kutoka benki ya CRDB pale Magugu Sekondari linajengwa darasa moja jipya ambalo limeshapauliwa, liko hatua ya mwisho. Kama hilo halitoshi, bila nguvu ya wananchi hata shilingi 100. Kama hilo halitoshi, amenituma niwaambie palikuwa na changamoto ya vyoo pale Magugu Sekondari. Ametoa fedha ya mfuko wa jimbo shilingi milioni 5 na tukapata mfadhili anaitwa Dulumera Plantation akatoa shilingi milioni 4. Choo cha wasichana kimekamilika na wanatumia choo cha kisasa. La hasha, na nawashukuru sana wananchi wa kijiji cha Magugu kwa kuamua kuanza kujenga madarasa mawili shule ya msingi Minde. Ujenzi umeanza kwa hatua ifuatayo: wanafyatua matofali zaidi ya 3750 kwa ajili ya kujenga madarasa mawili na ofisi ya walimu. Pale tumenunua simenti mifuko 150. Manyara Sugar wametupatia mchanga wa kufyatua tofali zote. Mifuko ya simenti ni michango yenu mliopitia kwenye mkutano huu, na ni matumaini yangu mpaka kufikia mwezi wa 6 madarasa yale yatakuwa yamefikia hatua ya upauzi na yanamalizikiwa kwa ajili ya matumizi. Kama hiyo haitoshi, leo mimi na kamati yangu ya ODC, kamati ya maendeleo ya kata, tumefanya ukaguzi kwenye shule zetu, kwenye shule yetu ya sekondari Magugu. Tumetoa maelekezo na mambo ya kurekebishwa pale kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa elimu ya watoto wetu. Tumefanya ukaguzi kwenye kituo chetu cha afya Magugu. Tumetoa maelekezo kwa lengo la kuendelea kuboresha huduma bora za afya kwenye kata yetu. Na kikubwa zaidi, tumetoa maelekezo ya kutokuwachaji kabisa watoto wenye umri chini ya miaka 5, kwa sababu ni sera ya Chama cha Mapinduzi na ni sera ya serikali. Kama hiyo haitoshi, tumetembea kwenye shule zetu za msingi na tumetoa maelekezo.